Ni tukio lenye tishio kubwa kwa wengi. Hii ni baada ya mwanaume mwenye umri wa miaka 41 kudaiwa kulawitiwa na wanaume watatu katika kaunti ya Murang'a usiku wa Jumatatu iliyopita.
Ilikuwa siku ya Jumatatu wakati kitendo ilifanyika huku usiku kitu saa 4 ya usiku. Jamaa rafiki yangu jirani akapata mkasa. Hiyo mkasa ilimharibu yeye nyuma, akafanyiwa kulingana na udhabiti inaonekana ni kama raping.
Mwanaume huyo anadai kuwa ni kisa hicho kilichotokea baada ya kugongwa kichwani na kuzirai.
Ilikuwa Monday, nilikuwa nikienda nyumbani, nikiwa karibu na nyumbani akanigonga na pete, nikaanguka. Mimi nilianguka na nikianguka nikashindwa na kuamuka.
Baadaye alipatikana na wapita njia waliotambua hali yake ilivyoonekana kudorora walipomfikisha nyumbani alikopata fahamu siku tatu baadaye.
Nikashindwa na kuamuka. Kutoka hapo sijui nilikuja nyumbani, nilijikuta huko nikiwa na siku 3.
Ijumaa iliyofuata mwili wake ulianza kupata matatizo na maumivu katika sehemu zake za siri, ndipo jirani alipofika na kuthibitisha kiwango cha majeraha alichouguza. Na papo hapo ndipo walipompeleka katika hospitali ya Maragua alipopata matibabu na baadaye kuruhusiwa kwenda nyumbani.
Sasa Tuesday, Friday tukamchukua tukampeleka Maragua Hospital. Tuliamua kumpeleka hospitali juu tuliona kwa kweli alikuwa na shida kubwa. Juu hata kukaa chini haja ilikuwa inajitoa yenyewe. Sasa tukaonelea ile njia mzuri yenye itamsaidia ni kumpeleka yeye hospitali ndio yeye apate matibabu kwa daktari.
Sasa kati ya watu wanaohofia usalama wa wapendwa wao ni dadake mdhulumiwa ambaye anasema kuwa masuala yanayohusu usalama wa wanao wanapoelekea na kutoka shuleni sasa yamezua wasiwasi mkubwa.
Like saa mimi venye nimesikia, nimefeel uoga juu sasa nimeshangaa niko na brother na sister, na sasa serikali isipotupea security, watoto wataweza kuwa wanaenda shule mapema.
Kuna watoto waenda shule, kuna shule ya msingi na kuna shule ya upili. Sasa watoto wanatokaga kwa nyumba 5:30. Na hawa watu nasikia ni kitu wana nini, kuna madawa wanaspray watu, na hiyo kitu inaleta shida kubwa.
Hata hivyo, wawili hao Bernard Kamande na Eric Kimani walikana mashtaka hayo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000 au shilingi 100,000 pesa taslimu. Nyabero Vina, Mwanga wa Ebru.